Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Tunaondokea kwenye aya nambari 60 leo. Bado aya zinazungumzia wasifu wa Mayahudi wana wa Israeli. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, nakumbusha ewe mtume wakati Musa alipoomba maji kwa ajili ya watu wake. Faqulna drib bi'asaka alhajara, tukamwagiza Musa piga jiwe kwa hiyo fimbo yako. Fanfajarat minhu 12 aina, Musa akapiga kwenye jiwe kwa fimbo yake, jiwe lile likabubujisha chemchem 12 toka kwenye kila upande wa jiwe. Qad alima kullu unasin mashrabahum, wana wa Israeli walikuwa makabila 12 au koo 12. Kwa mgawanyo huu kila ukoo wa Banu Israeli wakapewa chemchem yao, wakajua ipi ni yao, chemchem 12 kwa mujibu wa mgawanyiko wa koo zao. Kulu washrabu min rizqillahi, Allah akawaambia kuleni na kunyweni katika riziki za Allah. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, wala msitapakae katika ardhi kwa kufanya ufisadi. Wa idh qultum, nakumbukeni muliposema enyi wana wa Israeli, ya Musa, ewe Musa. Yani wana wa Israeli walimwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, Lan nasbira ala ta'amin wahid, tumechoka kuvumilia kula chakula cha namna moja. Fad'u lana rabbak, basi tuombee kwa Mola wako. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ardu, atutolee vyakula katika vinavyooteshwa na ardhi. Min bakliha, kama mboga mboga zake hizi. Wa qithaiha, tupate matango. Wafumiha, tupate ngano au vitunguu thomu. Wa adasiha, tupate na adesi. Wa basaliha, na vitunguu maji. Kila siku mana salua, mana salua, ina kinaisha, tumechoka. Tuombee kwa Mungu wako atubadilishie tupate vyakula vinavyooteshwa na ardhi. Qala, mtume wao akawaambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi mnataka mbadilishiwe mupoteze chakula kilichokuwa bora kwa kupata hicho duni mnachokiomba? Hivyo vyakula mnavyoviomba nyinyi mlivyoorodhesha hapa havina thamani inayofanana na hichi mlichopewa. Hichi kina thamani zaidi. Lakini kama ndo wenyewe mnavyotaka, ihbitu Misra, nendeni kwenye mji wenye ardhi nzuri ya kilimo. Hapa majangwani hapalimiki. Nyinyi mnataka vitu vinavyooteshwa ardhini, mnataka mkalime. Twendeni kwenye mji ambao una ardhi nzuri ya kulimia. Fa inna lakum ma sa'altum, huko mtapata munachokiomba. Waduribat alaihim dhillatu, kwa kitendo chao hiki wakapigwa chapa ya udhalilifu, wakawadhalilishwa. Walmaskanatu, wakapigwa na umasikini. Wabau bighadabin min Allah, na wakarudi wakiwa na hasira za Allah. Allah kaghadhibika nao. Dhalika, yote yaliyowafika haya, biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, hawa watu walikuwa kwa muda mrefu wana tabia ya kuzikufuru aya za Allah. Wanapoelekezwa jambo wanakuwa ni wakaidi, hawakubali, na wanapokatazwa jambo pia wanakuwa hawalikubali. Wayaktuluna nabiyina bighairi alhaqi, na kosa lao jingine wana rekodi ya kuua manabii pasi na haki. Wakishamuona mzigo msumbufu wanamuua, na hawakustahiki kuwaua mitume wa Allah. Dhalika bima asau, walifanya yote haya kwa sababu walikuwa ni viumbe waasi, hawasikilizi maagizo, hawafuati maamrisho. Wakanu yaatadun, na walikuwa ni watu wanaopenda kupindukia mipaka. Wakiwekwa pahala hapa piteni, hawakubali, hawaridhiki. Almunasiba, munasaba wa aya hizi na zilizomalizia huko nyuma, la tazalu alayatu tuaddidu ni'ama ala bani Israil, hizi aya bado hazijaacha kuorodhesha neema walizoneemeshwa nazo wana wa Israeli. Allah anawatajia neema zake kuanzia kule mwanzo tulikoondokea, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ndo anaendelea kuziorodhesha, kuzitaja neema alizowaneemesha. Bado aya zinaendelea kutaja neema ambazo Allah amewaneemesha bani Israili. Wa hadhihi, na hii iliyotajwa hapa kwenye hii aya ya 60, ihda ni'ami alazima, ni moja kati ya neema kubwa alaihim, walioneemeshwa nayo wana wa Israeli. Hina kanu fiti, pale walipokuwa wako katika utangaji wa majangwani. Walipotoka Misri waliambiwa kuna nchi waende, wakasema watu wake wababe, hatwendi. Kwa hiyo walipogoma wakapewa adhabu ya kwamba watakuwa ni wenye kuishi majangwani kwa muda wa miaka 40.
Sasa majangwani hakuoti kitu, hawawezi kulima. Majangwani kunakuwa na masumbufu mengi, joto kali linaambatana na watoto wake, kiu, njaa, kwa sababu hawawezi kupata ardhi ya kulima. Kwa hiyo walipokuwa katika shida pale jangwani, jua kali, maji hakuna ambayo yalikuwa yanahitajika kwa matumizi ya binadamu. Maji ni sehemu muhimu ya maisha. Kwa hiyo walipokuwa katika safari yao hii ya kutangatanga majangwani, waatishu atshan shadida, wakakumbwa na kipindi cha kiu kali. Kadu yahlikuna maahu, walikaribia kiu hiyo iwaue, wateketee kwa kiu. Fadaa Musa rabbahu, Musa akamuomba Mola wake, ayughithahum, awape maji. Musa akamuomba Mola wake awape maji. Faauha Allahu ilaihi, Allah akampa wahai mtume wake Musa, an yadriba biasahu alhajara, apige kwa fimbo yake kwenye jiwe, jiwe ambalo lilikuwepo katika mawe yaliyokuwepo hapo, kaambiwa piga kwenye hilo jiwe. Fatafajjarat minhu uyunun biqadri qabailihim, jiwe lilipopigwa kwa ile fimbo ya miujiza ya Nabii Musa likabubujisha chemchem kwa mujibu wa zile kabila zao, kabila zao 12, na ndo hapa ikatajwa chemchem zilitoka 12, kwa sababu watu wenyewe ni wakorofi watata, kuepusha tena kuja kupigana kwa ajili ya maji, likarahisishwa ili suala, basi kila familia watakuwa wana chemchemi yao, hii ya hawa, hii ya hawa, hii ya hawa, kwa sababu kuna shida. Ikija neema, hata kama ni nyingi ya kutosha, watu hupigana, kila mmoja anataka yeye kwanza. Kwa kutatua tatizo, Allah akawawekea kwa mujibu wa kabila zao, kila kabila ikapata chemchemi yake. Wakanu thnatai asharata kabilatan, walikuwa ni kabila 12. Fajara likulli minhum jadwalun khas, kwa hiyo kila kundi katika yale makundi 12 ukapita mrija wao, chemchemi yao, mto wao, huu ni kwa ajili ya hawa na huu ni kwa ajili ya hawa. Yaakhudhuna minhu hajatahum, ili wachukue haja yao, mahitaji yao ya maji wachukue. La yusharikuhum fihi ghairuhum, wasije wakashiriki kutumia kwenye kila chemchemu wengine wasiokuwa wale walioambiwa hii ni yenu. Suala likarahisishwa, wakapata huduma ya maji. Chakula wamepewa manna na salwa, na maji walikuwa hawana, ndo hayo wakapewa maji. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni nafuu, japo wako jangwani. Jua ni kali, Allah anasema kawafunika kwa kivuli cha mawingu. Muda wote juu angani kuna mawingu yanawapunguzia ukali wa jua, wakawa wako kivulini. Kwa hiyo zote ni neema kawaneemesha na kawaorodheshea hapa. Wakana mawdi'u siqayati ayatun bahiratun wa mu'jizatun zahiratun, hapa mahala ambapo wao walipatiwa maji ya kutumia kwa haja za kibinadamu palikuwa ni ishara ya wazi ya kuonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakupaswa tena wampinge. Huu ni muujiza wa wazi, ni ishara ya kuonyesha uwezo wa Allah juu yao. Wa muujizatun dhahira, na huu ulikuwa ni muujiza wa dhahiri kabisa. Li Sayyidina Musa alayhi salam, muujiza huu alipewa Mtume Musa alayhi salam. Wama dhalika, lakini pamoja na kufanyiwa muujiza kama huu, kafaru wajahadu, Banu Israili walikufuru na wakapinga wahi, maagizo ya Allah waliokuwa wanapewa. Yani wameonyeshwa miujiza ya ajabu kabisa, lakini pia haikusaidia, walikufuru na wakawa wapinzani tu wana wa Israeli. Kwa hiyo aya inasema Wa idh istasqa Musa, nakumbusha katika kitabu hiki alipoomba sikaa ya Musa maji ya kunywa, liqaumihi, kwa ajili ya watu wake waliokuwa wana shida sana ya maji. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina talaba Musa as-siqayata liqaumihi, pale ambapo Musa aliomba maji kwa ajili ya watu wake aliokuwa anawaongoza, na ndo hawana mji rasmi, kwa sababu mji walioteuliwa wakaishi ili waishi maisha nafuu, waliukataa na wakapewa adhabu ya kuishi majangwani. Musa aliwaombea maji. Waqad atishu fitihi, walipatwa na kiu kubwa sana walipokuwa wanatangatangwa majangwani. Fakulna, alipoomba Musa maji kwa ajili ya watu wake, tukamwambia idrib bi'asaka alhajara, hiyo fimbo yako hiyo yenye maajabu, hebu itumie, piga kwenye hilo jiwe. Idrib bi'asaka alhajara, piga hilo jiwe kwa hiyo fimbo yako. Idrib ayya hajarin kana, jangwani kuna mawe mengi, lakini tumia hiyo fimbo yako upige jiwe lolote litakalokuwa. Tatafajaru biqudratina aluyuna minhu, ukilipiga hilo jiwe, hiyo ni sababu tu unatakiwa ufanye. Ukiifanya hiyo sababu, tutatiririsha chemchem za maji kutoka kwenye hilo jiwe utakalolipiga. Akapiga jiwe kwa fimbo yake, famfajarat minhu 12 aina, jiwe likafunguka likaachia chemchem 12. Yani maana yake fadaraba, alipoambiwa piga akapiga. Fatadafaqa almau minhu, maji yakaanza kububujika kwenye lile jiwe. Biquwatin, kwa nguvu, chemchem zilikuwa na maji mengi zikatoka. Wa kharajat minhu 12 ainan biqadri qabailihim, kapiga pigo moja kwenye jiwe likaanza kububujisha chemchem 12 zenye maji mengi kwa uwezo wetu, kwa ajili ya manufaa ya kabila zao. Kabila zao zikaepushiwa mzozo wa kugombania maji, kwamba kila kabila, kila ukoo utumie chemchemi yake. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kwa mujibu wa mgawanyiko wa kabila zao, kila kabila lilijua sisi tunatumia ipi, pakaepushwa mzozo wa kuja kugombana kwa ajili ya maji. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila ukoo, kila watu wakajua chemchemi yao ni ipi ya kupata maji. Yani alimat kullu qabilatin minhum, alimat kullu qabilatin makana sharbiha, makana shurbiha, kila kabila lilijua sisi tutatumia chemchemu ipi. Lialla yatanazau, ili wasije wakazozana kwa ajili ya maji. Uliepushwa mzozo miongoni mwao. Kurahisishwa kuondolewa mzozo huo ni kupewa kwa mujibu wa kabila zao, maana kabila watajikuta wao ndo ndugu, magomvi miongoni mwao yatapungua kuliko wakajumuika wote, yangeanza kutoka magomvi hapo ya kugombania maji. Wakaambiwa kulu washrabu min rizqillahi, chakula tumeshakupeni manna na salwa na maji ndo hayo. Kwa hiyo kuleni chakula hicho na maji haya kunyweni. Hizi ni miongoni mwa riziki za Allah. Kulu, kuleni chakula hicho, washrabu, na maji ndo hayo kunyweni, min rizqillahi, miongoni mwa riziki za Allah alizokupeni. Unaweza kuwa kwenye adhabu, lakini kuna haki zako za msingi lazima upewe. Kwa hiyo wamepewa adhabu kwa sababu ya kupinga amri halali ya kuingia kwenye ule mji.
Na wakaambiwa watakuwa katika hali ya kutanga majangwani kwa muda wa miaka 40. Lakini jangwani kuna jua kali, wakapelekewa kivuli, ukapunguzwa ukali wa jua. Jangwani kuna njaa, wataishije? Wakapewa means ya kupata chakula chao ili waishi, tena kizuri tu, chakula cha afya, chakula lishe. Jangwani kuna kiu, wameshapewa na maji haya. Kwa hiyo mahitaji ya lazima yote walikuwa wanapewa in plenty, ya kutosha kabisa. Wakaambiwa kulu washrabu min rizqillahi, kuleni na kunyweni, hizi ni katika riziki za Allah. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msienende, msitapakae, msienee katika ardhi kwa kufanya uharibifu, kuweni waungwana. Kulu washrabu min rizqillahi, yani kulna lahum, tuliwaambia kulu minal manni wasalwa, kuleni hichi chakula cha manna na salwa. Washrabu min hadha almai, na maji haya kunyweni. Min ghairi kaddin minkum wala taabin, yani mnapata free of charge, vitu havina usumbufu wowote, ni kuchukua na kutumia tu, sio unatoa pesa ukanunue, wala hujaambiwa shika jembe ulime, wala hujaambiwa, yani chakula kwa muda wote mtakuweko hapa, chakula kipo cha kutosha, na maji ndo hayo, hamnunui wala hamjachimba kisima hapa, yapo nje nje, maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo kuleni chakula hicho na kunyweni kinywaji hicho pasi na shida. Bal huwa min khalisi in'amillahi, lakini mnapaswa kutambua hii ni neema mahsusi katika neema za Allah juu yenu. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, yani wala tatghau fil ardi, msifanye fujo katika ardhi. La tatghau, al-itghau ni kutoka katika utaratibu. Wameshaikewa utaratibu wao, waheshimu utaratibu huo. Mkiambiwa kitu hakitakiwi, manake mjizuie, muache. Mkiambiwa hichi kitu mnapaswa mfanye, manake ni amri, mtekeleze. Msifanye ufisadi katika ardhi. Bi anwa'i albaghi walfasadi, msifanye maharibiko yoyote kwa namna mbalimbali za magomvi na ufisadi. Msifanye ufisadi, kuweni waungwana. Munaye mtume wa Allah, ana kitabu cha mwongozo, alafu nyinyi ni ndugu, basi msifanye ufisadi, pendaneni. Neema nyingine Allah anasimulia, wa idh qultum ya Musa, kumbukeni enyi wana wa Israeli mliposema kumwambia mtume wenu, ya Musa, ewe Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, katu hatuwezi kuvumilia tena mlo wa namna moja tu kila siku. Neema wamepewa chakula na kinywaji, lakini wamesema hawawezi kula chakula cha aina moja siku zote, kimewachosha. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema kumwambia mtume wenu, ewe Musa, udhkuru ya bani Israil, ebu kumbukeni nyinyi wana wa Israil, hina qultum linabiyikum Musa, pale mlipomwambia mtume wenu Musa, wa antum fi sahara, mlipokuwa mnaishi jangwani, taakuluna min almanni wasalwa, mlirahisishiwa chakula, mnakula manna na salwa, vyakula vizuri kabisa, lakini mkachoshwa na vyakula hivyo na mkamwambia mtume wenu, lan nasbira ala taamin wahidin, katu hatuwezi tena kuvumilia chakula kimoja, chakula cha namna moja. Yani lan nasbira ala naw'in wahidin min at'ami, hatuwezi tena kuvumilia kula chakula cha namna moja tu. Wa huwa almannu wasalwa, chakula chenyewe Ni manna na salwa. Hatuwezi tena, kinaisha chakula cha namna moja tu, tunataka tubadilishe chakula. Kwa maana hiyo, fad'u lana rabbaka, tuombee kwa Mungu wako, tuombee kwa Mola wako mlezi. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ard, atutolee vyakula vinavyoota ardhini. Tunataka tupate, tulime, tuvune vyakula vya ardhini. Manna na salwa inachosha kila siku. Yani ud'u llaha, tuombee kwa Allah, an yarzuqana ghaira dhalika ta'am, aturuzuku chakula kingine baada ya manna na salwa. Ud'u lana Allaha, ud'u llaha, muombe Allah, an yarzuqana ghaira dhalika ta'ami, atupe riziki ya chakula kinginecho kisichokuwa hiki. Faqad saimna almanna wasalwa, tushakinai kila siku kula chakula kimoja cha manna na salwa. Wakarihnahu, tumekichukia, hakipendezi chakula cha namna hiyo hiyo siku zote. Wanuridu ma takhrujuhu al-ardu, tunataka sasa vyakula vinavyotolewa na ardhi. Min alhububi walqubuli, min alhububi walbuquli, tunataka vyakula ambavyo vinaoteshwa na ardhi katika vyakula vya nafaka na mboga mboga hizi, tupate vitu fresh, matango, matikiti maji, sijui na hivi na hivi, pate ngano, shairi, kunde, adesi, vitu namna hiyo tu. Tunabadilisha mapishi. Siku zote chakula cha namna moja kinachosha, tumechoka. Mimbakliha, ndio hiyo bukul, tutolee mboga mboga. Sio walikuwa wanataka mchicha, lakini wanataka mboga mboga. Alhasili, sikia sana maneno. Min khadaratiha, katika mboga mboga za kijani, kanana, kama naanaa zile, walkurfus, na kurfus ni aina za majani majani, ndo mboga mboga. Walkurath, kurath ni aina kama ya kitunguu vile, inatumika kama kiungo kwenye chakula. Aina hizo tunataka. Wa qithaiha, halafu tupate na matunda yale yanayotafunwa mabichi. Qithaa ni kama matango, matikiti maji na vitu kama hivyo tunataka. Yani wana utaarazi, yani wao ndo wanatoa amri sasa, tunataka vitu kama hivyo. Yani alqatta hata tushabihu alkhiyar, tupate kubadilisha matumizi ya vitu tofauti tofauti, na sisi tuwe katika watu bora na kula chakula bora, kama ile manna na salwa si chakula bora vile. Wafumiha, tunataka pia tutolewe katika vinavyoota ardhini kama vitunguu thomu, yani thum, fum bimaana thum, vitunguu thomu. Wa adasiha wa basaliha, tutolewe na adesi na vitunguu maji. Aladas walbasal almarufani, adesi na basali ambayo ni kitunguu maji ni vitu maarufu sana duniani. Tunataka vitu kama hivi, tubadilishe mapishi, tubadilishe ladha ya chakula. Qala, mtume wao akawaambia, hivi ndo wameomba wao, wamechoshwa chakula cha aina moja, sasa wana utaaradhi watolewe vyakula vya aina fulani hivi. Qala, akawaambia mtume wao, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, munabadilisha hii neema mliopewa kwa kutaka kitu duni ili muondoshewe hichi kitu bora. Hichi kitu bora mlichopewa mshakichoka, munaomba kitu duni, kitu kilichokuwa hakina thamani. Yani kile walichopewa ndo bora.
Bora kiafya, kwa lishe na kila kitu, kina mahitaji yao yote mwilini yanayohitajika. Sasa wanakuja kudai sijui vitunguu, mboga mboga, matango. Atastabdiluna alladhi huwa adna, munabadilisha mpewe kitu duni, munaomba kitu duni, billadhi huwa khair, kwa kukipoteza hichi kitu bora mlichopewa. Qala lahum Musa munkiran alaihim, Musa amewaambia kwa kutokuridhishwa nao, hakufurahishwa na maombi yao. Hili walilolitaka yeye alilikataa. Wayuhakimu wayahkumu, na alikuwa anatoa lawama kama anawalaumu vile. Atastabdiluna alkhasisa bin nafisa, nyie watu lakini akili zenu ziko sawa? Munataka mubadilishiwe mpewe kitu duni kwa kupoteza kile kitu chenye thamani. Watufadhiluna albasala walbaqla wathuma ala almanni wasalwa, nyinyi ndo mmeona kitunguu maji na kitunguu thomu na mboga mboga hivi ndo bora kuliko manna na salwa kwa akili zenu. Sasa kama hivyo ndo mnavyovitaka, ihbitu misran fa inna lakum ma saaltum, hapa kwenye jangwa sasa tokeni, twende kwenye ardhi yenye kufaa kilimo, mkalime ndo mpate hivyo mnavyoviomba. Maana ukishika jembe ukatafuta na mbegu na pembejeo, unamuomba Allah vile vile. Wewe ukishafukia mbegu zako kwenye udongo au mche wako wa mgomba, kazi inofanyika pale tena sio yako. Pale saa 24 kazi inafanywa, hufanyi wewe. Unakwenda zako kulala na pengine shambani usipite wiki. Ukija unakuja kwa kukagua tu. Lakini ulichokiweka pale, kama umeomba, uliyemuomba ndo anayekufanyia kazi. Kwa hiyo munaomba mnayoyaomba, lakini hapa hayapatikani. Tuhame hapa twende kwenye ardhi ambayo inaruhusu hayo, mwende mkaombee kwa huko hayo mnayoyataka. Twendeni kwenye ardhi ya kilimo mkapige jembe mlime, ndo mtapata hayo mnayoyaomba. Udkhulu misran minal amsari, ingieni kwenye ardhi yoyote miongoni mwa ardhi za Allah. Wa baladan minal buldani, ingieni kwenye mji wowote katika miji iliyopo hapa ardhini. Ayan kana, popote pale itakapokuwa, lakini panaporuhusu hilo mnalolitaka. Katafute ardhi ambayo inahimili kilimo, mkalime. Latajidu fi mithla hadhihi al-ashya, mkenda kwenye ardhi nzuri inayohimili kilimo, mtapata hivi vitu mnavyoviomba. Kaombeeni kwa huko. Mkiomba kwa hapa pia hamtopata hivyo vitu. Kaombeeni kwa huko ambako maombi yanaruhusu, mazingira yanaruhusu. Thumma qala ta'ala, alafu akasema Allah mtukufu, munabbihan ala dalalihim, anasema kututanabahisha sisi upotevu wao hawa watu walikosea, wamepotea. Wafasadihim, na ufisadi wao, wameharibu. Fasadi ni uharibifu, hawa watu wameharibu. Wabaghihim, na pia Allah anatujulisha jeuri yao. Wa udwanihim, na uadui wao. Si watu wazuri, hawabebeki, hawachukuliki. Kwa sababu ya kitendo hiki nacho Allah anasema waduribat alaihim dhillatu walmaskana, wakahukumiwa kupata adhabu nyingine. Duribat alaihim dhillatu walmaskana, wakapigwa chapa ya udhalilifu na umasikini, wakaishi maisha mabaya zaidi kuliko waliokuwa nayo jangwani. Yani lazima humu dhullu, udhalilifu uliwaandama, walhawanu, na unyonge, wakawa ni watu wanyonge.
Wadhuriba alaihim as-sighar wal khizya, wakapigwa na kushuka chini, thamani yao ikashuka, wakawa wadogo na wakawa na khizaya ya duniani, al-abadi, tena ya kudumu, iliwaandama wakakaa nayo khizaya na udhalilifu. Alladhi, khizaya na udhalilifu ambao la yufariquhum mada alhaya, kwa muda wote watakaoishi hawatotengana na hivyo vitu viwili, udhalilifu na fedhea. Wabau bighadhabin min Allah, na wakiondoka duniani wanarudi kwa Allah wakiwa na hasira zake. Allah akawakasirikia, wanarudi hali ya kuwa Allah akawakasirikia. Yani insarafu warajau bilghadabi wasakhti shadidi min Allah, waliondoka kwenye mazingira ya jangwani wakiwa wana ghadhabu za Allah na chuki amewachukia, kawachukia na kakasirika nao sana. Dhalika, hii ni kwa sababu ma naluhu min adh-dhulli wal hawani, haya yaliyowapata katika suala zima la udhalilifu na unyonge, wasakhti wal ghadhab, na hiyo hasira ya Allah na ghadhabu zake, chuki yake aliyowachukia na ghadhabu zake, haya yaliwafika bisababi maktarafuhu, ni kwa sababu ya makosa walioyachuma wenyewe, min aljaraimi shania, ambayo yalikuwa ni makosa makubwa mabaya. Biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, yaliwasibu yote haya kwa sababu walikuwa na tabia ya kuzikufuru aya za Allah. Aya inakuelekeza upite njia ya kulia, we unaikataa, unasema sio dili, unapita njia ya kushoto, huwezi kufika. Kwa hiyo hili moja katika makosa yao. Aya hawazitumii. Usiibe, mtu anaiba, asema utakufa maskini kama hukuiba. Kama kaambiwa ape aje duniani akwepe umasikini, mbio zake zote anakimbia umasikini. Kwa hiyo hafuati aya kwa sababu zitampeleka asikotaka yeye. Usifanye hivi, yeye ndo anafanya. Fanya hichi basi muhimu, yeye ndo anasema hakina tija, anakiwacha. Kwa hiyo yaliwapata yaliyowapata, biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, kwa sababu walikuwa wanazikufuru aya za Allah. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, na walikuwa nabii wa Allah akiwasumbua, anakowapeleka yeye wao hawataki, na wanakotaka wao yeye nabii anawakataza, wanamuua. Hii ndo tabia yao. Allah anasema fakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum, nyinyi watu mkoje kila ninapokuleteeni mtume akakuambieni jambo ambalo halipendezi katika nafsi zenu munafanya kiburi. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, kwa sababu ya kiburi chenu mitume wengi mmewakadhibisha, mkasema hatukutambui wewe kuwa ni mtume wa Allah, na wengine wengi mmewaua. Wengine wamekadhibishwa wakapingwa, na wengine wakauawa. Kwa hiyo tabia yao hii ndiyo iliyokuwa inawapa ususuavu wa nyoyo, nyoyo zao zikawa hazirekebishiki na wanafanya makosa. Biannahum kanu yakfuruna biayati llahi, ni kwa sababu hawa watu walikuwa wanakufuru aya za Allah. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi alhaqi, na walikuwa wanawaua manabii pasi na haki ya kuuawa, wanawaua tu kwa sababu hawapendezewi na uongozi wao. Bisababi kufrihim biayati llahi jahudan wastikbara, ni kwa sababu ya kuzikufuru aya za Allah kwa kuzipinga na kuzifanyia kibri. Wa katlihim rusula Allah, na kitendo chao cha kuwaua mitume wa Allah dhulman wa udwana, wanawaua si kwa sababu wamefanya kosa, wanawadhulumu na kwa sababu ya uadui wao na hao mitume. Vijana wa mjini wanasema anazingua bwana, tumtupe, basi wanamtupa. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, haya yote ni kwa sababu hawa walikuwa ni watu waasi, hawafuati amri za Allah, wala za mitume wake, na walikuwa ni watu wanaopindukia mipaka. Hawakai pale wanapoambiwa wakae, lazima wapindukie waende kwengine ambako hawakuruhusiwa kwenda. Bisababi isyanihim wa tughyanihim, kwa sababu ya kuasi kwao na kuchupa kwao mipaka, watamarudihim, na jeuri yao, ala ahkami llahi, wanaoifanyia hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma daa ta'ala ashab almilal wanihal, halafu Allah akawatangazia katika aya inayofuata watu wa dini zote na mila zote, watu wenye mila zote na dini zote, anawasemesha hapa. Anapotuma mtume wake, huyo mtume huwa anatumwa kwa watu. Watu wanamkataa, wanasema wana dini zao nzuri kuliko waliokuja nayo mtume. Kwa hiyo Allah akawasemesha hapa watu wote wenye dini zote na mila zote, almu'minina walyahudi wanasara wasabiin. Kaongea na waumini wafuasi wa mitume, maana ukimkataa mtume mmoja ni sawa sana kuwa umewakataa wote. Kwa hiyo kaongea na waumini wale watu wanaowafuata mitume, walyahud, na kaongea na mayahudi ambao wanasema wana imani na Musa tu, Isa mayahudi wamemkataa, hawamtaki. Wanasara pia Allah amewaambia Wakristo manasara ambao wao wameng'ang'ana na Isa, ndo kwao Mungu mkuu na muokozi wao, wengine wanawakataa. Wasabiina, na mapagani wengine wenye kuabudu viumbe kama nyota, moto na vingine. Wote Allah akasema nao, anawalingania ila al-imani sadiqi wa ikhlasi al-amali lillahi. Wanatakiwa wawe na imani ya kweli waliokuja kuihubiri mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli qaryatin rasula, kila mji, kila zama tumeiletea mtume, na kila mtume anapokuja kwa watu anaambia ani abudullaha wajtanibu taghut, munaamrishwa mumwabudie Allah na acheni vitu vya kutunga hivi, mawazo ya viumbe. Muabudieni Muumba, acheni kufata mawazo ya viumbe. Kwa hiyo wote viumbe Allah anawazungumza hapa, anawalingania hapa ila al-imani sadiqi, wanapaswa kuikubali imani ya kweli, wa ikhlasi al-amali lillahi, na amali zao wazifanye kwa ikhlasi, wazikusudie amali zao kupata ridhaa ya Allah. Wasaqahu bisighati al-khabar, huu wito aliyoutoa Allah hapa, ulinganiaji anaolingania ameutiririsha kwa mtindo wa statement, sio amri. Make amri ingekuwa kama alivyosema huku nyuma tunakotoka, ya ayuha nasu ubudullah au ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ile ni amri. Hapa akatumia uslubu mwingine, mtindo mwingine wa habari tu, statement, kama hajaamrisha lakini ni amri. Faqala, hapa Allah amesema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni amri lakini iko katika mtindo wa khabar. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameambiwa wawaamini mitume wote bila ya kumkataa hata mmoja. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatumbagui hatumtengi baina yoyote katika mitume wa Allah. Waumini wa dhati wanatambua utume wa mitume wote na wanatambua mwongozo wa vitabu vyote bila ya kusema hichi tuna mashaka nacho, hichi hatuna imani nacho.
Kwa hiyo watu wenye imani ya kweli, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini. Almu'minuna atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mu'minun ni watu waliomfuata kwa dhati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina hadu, na wale waliojitengenezea dini yao ya Uyahudi, kabila yao ikawa ndo dini yao, hawaingii humo wengine. Alyahudu atba'u Musa, Mayahudi wao wanasema wao ni wafuasi wa Musa. Musa wanamkubali, lakini wengineo wanawapinga. Mayahudi hawana imani na Isa, Mayahudi hawana imani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wamemkataa na Mtume Suleiman, wanamwita mchawi. Suleiman bin Daudi ni mwana wa Israeli mwenzao, lakini wamemkataa. Yale maajabu waliokuwa nayo, kusafiri kwa upepo, kujua lugha za wanyama, wakasema huyo alikuwa ni mchawi tu. Kuwatuma majini na kuwapa adhabu wanapokosea, wanasema huyo alikuwa mchawi, si mtume wa Mungu. Lakini Allah ametusimulia ni mtume wake na zile neema kampa yeye. Sasa hivi ndo wasifu wao. Wanasara na Wakristo atba'u Isa, Wakristo wao wanasema wanamwamini, wanamkubali Isa, wafuasi wa Isa. Wasabiin, hawa sabiuna sasa hawa qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya wa abadul malaika. Hawa ni watu walioikataa dini ya Uyahudi na hawako kwenye dini ya Ukristo na Uislamu pia hawakukubaliana nao. Wao wakawa wanaabudu viumbe wengine kama malaika na vitu vingine, wengine wanaabudu majini. Sasa wote hawa, man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Man amana billahi wal yaumil akhir, atakayemwamini Allah na siku ya mwisho. Ai, maana yake man amana min hadhihi tawaifa imanan sadiqa, katika makundi haya tuliyoyaorodhesha hapa, atakayewafiki kuwa na imani ya kweli, fasaddaqa billahi, akamsadikisha Allah, wa aiqana bil akhirah, alafu akawa na yakini kuwa akhira ipo, akajitayarisha nayo kwa kuitafuta, wa amila salihan, na akafanya amali njema, yani amila bitaati llahi, alifanya aliyoyafanya hapa duniani kwa kumtii Allah, fi dari dunia, katika maisha yake ya kwanza ya hapa duniani. Watakaofanya hivyo, falahum ajruhum inda rabbihim, upo kwa ajili yao ujira wao mbele ya Mola wao. Mola wao atawalipa kwa yale watakayoyafanya. Yani lahum thawab Allah, watakaoamini imani ya kweli, malipo yao kwa yale wanayoyafanya yatakuwepo tu kwa Allah. La yadhi'u minhu mithqala dharratin, Allah hatopoteza katika utendaji wao hata amali yenye uzito wa dharra haipotezi. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatokuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Laisa ala haulai almu'minina khawfun fil akhirah, waumini walioshika imani ya sahihi ya dhati hawatokuwa na la kuwaogopesha akhira. Hina yakhafu alkufaru min aliqabi, pale ambapo makafiri watakuja kuwa na woga wa kuogopa adhabu, waumini hawatokuwa na woga, wanakwenda na roho zao zimetulia. Wayahzanu almuqassiruna ala tadyi'i alumra, na hawa waumini hawatokuwa na huzuni siku ambayo watahuzunika wale waliofanya mapungufu, wamefanya amali zao chini ya kiwango kwa sababu ya kutokuutumia vizuri umri wao. Yani kuna watu wameishi miaka 5 tu, wakatumia vizuri umri wao wa miaka 5 wakaufanyia kheri, wako Firdausi. Lakini wengine wanaishi miaka 80, 100, 110, umri wake wote hauna maana yoyote, hapati hata 5%. Watafuiti thawab Wamepoteza umri wote waliopewa, na halafu umri huu hawakuutumia kuyafanya mambo ambayo yatawapatia thawabu. Kaishi miaka mingi lakini hana thawabu, kaenda akhera hana amali njema za kumpatia thawabu. Kwa hiyo huyu aliyekosa cha kulipwa akhera atahuzunika, na yule ambaye alikufuru akatumia umri wake kwenye ukafiri, yeye atakuwa na woga, kwa sababu ana hakika anakwenda kwenye adhabu. Aya hii ndugu zangu ina mtihani kidogo, na hii mitihani siku hizi tunazoishi inajitokeza kwa wingi. Uislamu watu wamegawana gawana, una makundi mengi na kila kundi lina kiongozi wao, na kila kundi linajiona ndo limepatia kuliko mengine. Sasa kuna mashehe, Allah atuhifadhi, tunaokaa mbele za watu tukasema, kuna mashehe wanasema aya hii innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina walladhina hadu wan nasara wasabiina, hakika ya wale wenye dini ya Uyahudi. Imeanza na waumini, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wan nasara, na wale wenye dini yao ya Unasara, wasabiina, na hawa masabii wenye kuabudu viumbe. Man amana billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, wa amila salihan, na akafanya mema, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watapata ujira wao mbele ya Mola wao, wala hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Yani inatafsiriwa aya kama ilivyo, innal ladhina amanu, hakika ya waumini, atba'u Muhammadin, wafuasi wa Muhammad, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi, wafuasi wa Musa, wanasara, na Wakristo, wafuasi wa Isa, wasabiina, na masabii wenye kuabudu viumbe kama malaika, majini na wengineo. Man amana billahi, atakayeamini kuwa kuna Allah. Na wote hawa wanasema wanajua kuna Allah, Mungu muumba, Mola mwenye rehema, wote wanajua hivyo, lakini wana na miungu yao mingine. Sasa wao wanasema madamu wameorodheshwa hapa, wote hawa Allah anawatambua. Kwa hiyo si lazima kwa Yahudi kumkubali Muhammad, wala si lazima kwa Mnasara kumkubali Musa, mradi yeye anaamini Mungu yupo. Kwa hiyo hiyo dini yake aliyoshika, madamu imetajwa hapa, Allah anaitambua. Akiamini Allah kwa dini yake hiyo, wa amila saliha, na akafanya mema kwa mujibu wa dini yake, falahum ajruhum inda rabbihim, wanayoyafanya watayapatia ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna cha woga wala huzuni. Kwa hiyo abudu malaika, abudu jini, abudu chochote, madamu unajua Allah yupo na unajua kwamba kuna siku ya mwisho na unafanya matendo mazuri hapa, na hawa wanafanya wote matendo mazuri, wanatoa misaada ya kibinadamu, wanafanya kheri mbalimbali, wanafanya hivi. Kwa hiyo anasema wote wataingia peponi na hakuna adhabu chochote. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna kitakachowapa hofu wakirudi wala kitakachowapa huzuni. Na haya anatoa hii hapa, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Allah kwamba anajua yupo na akaamini kuna siku ya mwisho, anajua dunia ina mwisho, kuna kiyama. Wa amila salihan, na akafanya mema, hawa watu mema wanafanya, falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao mbele ya Mola wao upo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Mtihani sasa. Kama tulivyosoma mwanzo ni kwamba hii ni amri ya Allah Lakini imekuja kwa mtindo wa statement, ni habari, ni amri iliyokuja kwa mtindo wa habari. Innal ladhina amanu, wametajwa ndio waumini, ni wafuasi wa Muhammad. Lakini hao wafuasi wa Muhammad sio wote. Hata Mtume mwenyewe kasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man yaba ya Rasulallah, wakasema masahaba, anayekataa kuingia janna ni nani ewe Mtume wa Allah? Akasema man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia janna. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi haya niliyoelekeza, huyo kakataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo wako wengi, au tuseme tupo wengi tunaomuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa yale ambayo yeye kayasisitiza sana. Kwa mfano, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, na ndo kawaambia Waislamu waumini wote, bashiru wala tunafiru, wapeni watu wepesi, wabashirieni kheri, msiwape uzito wakaiona dini ni ngumu wakaikimbia. Wayasiru wala tuasiru, warahisishieni watu, msiwafanyie ugumu. Yani mtu mpaka anachanganyika, hii kweli ndo dini hii? Sema hii dini hii hapana. Huyo aliyoko nje sasa akiwaangalia hao wenye dini asema sina hata pa kuanzia mimi kuingia kwenye hii dini. Waliomo ndani ya dini kazi kukufurishana, kutiana motoni, mtu anakuthibitishia hasa kwa yamini fulani hana toba, wakati Allah mwenyewe anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. Enyi waja wangu mliopitiliza katika kujidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah anasamehe dhambi zote. Muda muwafaka wa wewe kusamehewa ni madam bado uhai upo hapa duniani. Ukisha realize hapa ninakosea, huku napotea, tubu, naomba msamaha tu, alafu ujirekebishe, umalizie vizuri. Ili pia linashindikana. Watu wanatiana motoni, wanafukuzana kwenye dini, kila mtu anajua yeye. Sasa hivi sivyo walivyoenda hao watu wanaoitwa wa mwanzo. Salafu salih hawakuwa hivi. Kwanza mtu anafanya ibada, alafu yeye mwenyewe hana uhakika kuwa kapatia au kakosea, imekubaliwa au imekataliwa. Walikuwa wanafahamu maana ya kumwomba Allah khaufan wa tamaa, wanaogopa sijui kama ibada yangu imekubaliwa, lakini wana matumaini Allah huenda akanikubalia. Ukae hapo kati na kati, usikae upande wa kujipa wewe moyo saa mimi ni wa janna tu moja kwa moja, unakosea. Wala usikate tamaa ukasema mimi kwa niliyoyakosea kwa Mola wangu sina msamaha. Usiwe hivyo, kuwa baina baina. Sasa wako waumini kama walivyosifiwa na aya tulizozisoma kwenye sura hii huku mwanzo, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, aya 8. Wa minan nasi, katika watu, man, unaweza ukamkuta ambaye yakulu, anasema kwa maneno, amanna billahi wa bil yawmil akhir, na sisi tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin, lakini kiuhalisia sio waumini kweli. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya kutajwa hivi, wakaingizwa mwanzo waumini. Innal ladhina amanu, hakika walioamini wafuasi wa Muhammad, walladhina hadu, na wale wenye dini yao ya Uyahudi wafuasi wa Musa, wanasara, na wale wenye dini yao ya Kinasara wafuasi wa Isa, wasabiin, na hawa masabii wenye kuabudu viumbe ambao idhini hiyo hawajapewa. Man amana billahi, hii ndo jawabu au sharti ya inna. Hawa wa Muhammad na hawa Mayahudi na hawa Manasara na hawa masabii watakaokubaliana na haki wakakaa kwenye imani thabiti ya sawasawa. Maana hata na hawa Muhammad wanatakiwa wakae kwenye imani sawasawa. Imani yao ikawa na mashaka, ikikosa vigezo itawatupa pia. Watakaomalizia vizuri katika hawa Ukawafikia ukweli na wakakubaliana nao, hawa watakaoyatenda ndani ya imani basi yatawavua, hawatakuwa na hofu wala huzuni. Lakini wasipothibiti kwenye imani ya kweli ile inayotakiwa, hata hao wanaoambiwa Muhammad nao watakuwa wana mashaka. Ndo maana yake. Kuna aya kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, inasema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, pepo ya Allah haipatikani kwa matumaini yenu nyinyi wafuasi wa Muhammad, wala haipatikani kwa matumaini ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Maana walikaa kijiweni Madina hapo wakajilabu. Mayahudi wanasema janna iko kwa ajili yetu, sisi ndo tuliotayarishiwa pepo, sisi ndo vipenzi vya Allah. Wakajilabu na Waislamu nao wakasema sisi wafuasi wa Mtume Muhammad ndio ambao tutaingia peponi, sio watu wa mtume wa mwisho. Wakajilabu na Manasara na hivi na hivi, wakaambiwa hiyo janna haipatikani kwa kujisifia namna hivyo. Laisa biamaniyikum, haipatikani pepo kwa matumaini yenu nyinyi wafuasi wa Muhammad Waislamu, wala amaniyi ahli alkitab, wala haipatikani kwa haya matumaini ya watu wa kitabu kama wanavyojisifia wenyewe. Wao wanajisifia na nyinyi mnajisifia vile vile tu. Imani ni kitu kingine na ina vigezo vyake, vikithibiti ndo unakuwa unapasishwa wewe ndiye, vikikosekana hata na wewe unatoka. Man amila su'an yujza bihi, atakayefanya uovu kati yenu, hata nyinyi wafuasi wa Muhammad, atalipwa tu uovu wake. Atakayefanya uovu atalipwa tu uovu wake. Kwa hivyo basi aya isomeke hivi: innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, atba'u Muhammadin, kama ilivyosemwa hapa, hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina hadu, na wale ambao wana dini yao ya Uyahudi hawataki kuiacha wenyewe, hata kwamba wana wao wanalazimika wamkubali Muhammad. Atba'u Musa, hawa ni wafuasi wa Musa. Wanasara, na wanasara, atba'u Isa, ambao ni wafuasi wa Isa, wao wanamkubali sana Isa, wengine wanawakataa. Wasabiina, masabi, qaumun adalu anil yahudiyati wan nasraniya, hawa ni watu ambao wameukataa Uyahudi na wakaukataa Ukristo. Waabadul malaikata, wakawaabudu malaika. Hawa wote salama yao, mafanikio yao, man amana billahi wal yawmil akhir, atakayesadifu kuipata ile imani ya dhati, akamwamini Allah, akaamini na siku ya mwisho. Man amana min hadhihi tawaifi imanan sadiqan, atakayeamini katika makundi yote haya manne ile imani yenyewe inayotakiwa. Fasaddaqa billahi, akamsadiki Allah kwa yote aliyoyatolea habari, likiwemo la kumkubali Muhammad na Qur'ani ndo kitabu chake alichopewa. Wa aiqana bil akhirah, akawa anayakini kwamba kuna mambo yanafuata akhera, akajiandaa, akajiwekea nafasi. Wa amila salihan, na akafanya mema. Hili lina thawabu kafanya, hili ni dhambi kawacha. Hizo ndo amali njema. Yani amila bitaati llahi fi dari dunia, kafanya yote aliyoyafanya kwa kumtii Allah hapa duniani. Wote hawa wakifanya hivyo, wakamwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho, na wakafanya kwa kuonyesha taa kwa Allah kwenye amri alizowapa, falahum ajruhum inda rabbihim, ni hawa tu ndo watakaopata malipo ya wanachokifanya hapa duniani. Malipo yao kwa walichokifanya duniani watayakuta mbele ya Mola wao. Lahum thawabuhum inda Allahi, zitakuwepo kwa watu kama hawa thawabu zao mbele ya Allah. La yudhi'u minhu mithqala dharratin, Allah hatowapotezea hata amali yenye uzito wa dharra. Watakuta kila walichokifanya thawabu zake zipo. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na hofu siku ambayo watu wengine watakuwa wana hofu, na hawatakuwa na huzuni siku ambayo watu wengine watakuwa wana huzuni. Laisa ala haulai almu'minina khawfun fil akhirah, hawa waumini wa kweli hawatakuwa na hofu, hakuna cha kuwapa hofu kwenye maisha yao ya akhera.
Hina yakhafu alkufaru min aliqabi, watakapokuja kuwa na hofu makafiri kutokana na kuogopa adhabu ya Allah. Wayahzanu almuqassirun, na hawatokuwa na huzuni waumini waliotenda mema siku ambayo watakuja kuhuzunika waliofanya mapungufu, wamefanya amali zao chini ya kiwango. Ala tadhi'i al-umr, kosa lao waliupoteza umri wao bure, hawakuutendea mema. Watafuiti thawabu, na yale walioyafanya hawakuyafanya ili walipwe thawabu, thawabu wamekosa. Tendo moja linaweza likafanywa na watu wawili, mmoja akapata thawabu kwa tendo lile, mwingine asipate thawabu kwa lile lile tendo. Hata kama ni swala, anaweza mmoja akasali swala yake ikawa ndio, na mwingine akasali swala yake ikakunjwa kunjwa akapigwa nayo ya uso, haikukubaliwa. Kwa sababu kuna vitu vinavyoongoza kukubaliwa kwa ibada ya mtu. Atakayefanya vizuri kwa viwango, akatimiza sharti, taratibu, nguzo za hicho anachokifanya, na nia yake ni kutekeleza agizo alilopewa, anafanya kwa kumwabudu, kwa kumtii Mola wake, huyu ndo jambo lake litakuwa ni ibada. Mwingine anafanya kwa mazoea tu, ndo ada, watu wote wanafanya na yeye anafanya, hajakusudia kwa kile alichofanya thawabu kwa Mola wake, hajakusudia ndo anaabudu kwa anachofanya, basi ndo itakuwa kafanya tu kwa sababu ya uzoefu, hapati thawabu. Sasa huyu ndo atakayekuja kuwa na huzuni, kaishi muda mrefu duniani, wamenufaika nao muda ule ule wengine, yeye akakosa manufaa, anakwenda kule anaambiwa, wewe hapa huna kitu hata kimoja, pumba tupu umetengeneza hapa, hakuna cha kulipwa. Hiyo ndo maana yake. Na ndo maana Allah akawa anasisitiza sana, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Waumini, ingieni kwenye Uislamu totally, ishini katika dini, ishini Kiislamu, ndo mambo yenu yatakuwa yana faida. Msifuate nyayo za shaitani, kwa sababu shaitani kwenu ni adui wa wazi, anakutengenezea mazingira kile unachofanya usikipatie thawabu. Hata kama umefanya, kiondoke katika utaratibu wa kukubaliwa tu, wewe kama umecheza tu. Leo huoni, lakini kuna siku ndo utakapokuja kuhuzunika. Mwenzako alitumia muda ule ule uliopewa wewe, na mwingine unamkuta akatumia muda mfupi kuliko uliopewa wewe, kautumia vizuri, kafaulu, ana mengi ya kulipwa, kazi zake zote zina thamani. Wewe unakwenda kazi yako unaambiwa haina thamani yoyote, haistahiki kulipwa. Kwa hiyo aya ni amri, japo iko kwenye mtindo wa khabar, statement, lakini ni amri. Anaamrishwa kila mtu awe makini kwenye imani yake na kwenye matendo yake. Anafanya kitu atapata faida zote mbili, atapata faida ya hapa duniani na anapata faida ya akhera. Lakini kama wewe unalenga upate faida ya duniani tu, utapata faida ya duniani, ya akhera umeipoteza, huna kitu. Kama Mtume alivyosema, wa fi budhi ahdikum sadaqa, mtu kufanya jimai na mke wake au na mume wake ni sadaka, unapata thawabu. Masahaba wakaona kama Mtume anatania, maana naye alikuwa hufanya mizaha wakati mwingine. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu thumma yakunu alaihi ajrun, mmoja wetu akidhi matamanio yake mwenyewe alafu alipwe na thawabu? Mtume akawauliza, araaita in wadaaha fi haramin, unaonaje kama haya matamanio yake kayapeleka mahala pa haramu, badala ya mke wake wa ndoa au mume wake wa ndoa anachepuka, anazini, akana alaihi wizru, si anapata dhambi? Wakasema naam. Basi anasema kinyume cha dhambi thawabu, kinyume cha dhambi thawabu. Sasa hili jambo wanafanya watu wote. Kafiri anaoa anasema ana mkewe, na muumini anaoa. Lakini muumini pia anaweza akafanya hili jambo, hiyo thawabu iliyoambiwa asiipate, akapata ladha ya jimai, Mungu akipenda atampa na mtoto, atapata na starehe yake, thawabu kakosa, kakosea procedure, utaratibu wa hata bismillah hasemi.
Na unaambiwa innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo hata hawa waumini hapa, hii imani ya mwanzo wameambiwa wawe makini na imani zao. Ndo jawabu yake imekuja kule mwisho, man amana billahi. Imani ndiyo sawa, lakini unaamini nini? Umwamini Allah na uamini kuna siku ya mwisho, ujiandae na unayoyafanya uyafanye kwa viwango, ufanye amali njema. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, amwamini Allah, aamini kuna siku ya mwisho, kwa hiyo ajiandae nayo, ajitayarishe nayo na afanye mambo mema. Wote wanatakiwa wafanye kwa formula hiyo. Watakapoacha basi watakuwa wanapata ile faida moja ya duniani, akhera watakwenda hawana kitu. Ni msisitizo katika aya hiyo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo taishia hapo insha Allahu, tutakuja kuondokea kwenye aya nambari 63 katika darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.